Makinika tudunde nyugani sasa haraka upesi. Niita Joshua Makori. Klabu ya raga ya KCB inanuia kuhifadhi kombe lake la Impala Floodlit na itaanza kampeni yake dhidi ya Kenya Harlequins Jumamosi hii hapa jijini Nairobi. Tuangalie hii taarifa.
Matayarisho ya makala ya 40 ya mchuano wa raga wa Impala Floodlit yanaelekea kukamilika uwanjani Impala Club. Mechi zitaanzia awamu ya robo fainali Oktoba tarehe 14 kabla ya nusu fainali kuandaliwa wikendi za Oktoba 21 na 28 mtawalia.
We are expecting a big tournament this time round. We have the Kenya Rugby Powerhouses who will be participating in the game.
Mchuano huu ulirejelewa mwaka jana baada ya mapumziko ya janga la homa ya korona.
We've done a bit of work on the pitch. As you can see, it's looking much better this year. We are still doing a bit of infrastructure work. We are touching on the electricals. We want to make the tournament better this year. We had some glitches last year which we need to address so that we can ensure that it's a successful tournament this year.
Mabingwa watetezi KCB watakuwa wakiwinda taji lao la 10 na la tatu mfululizo baada ya kushinda makala ya mwaka 2019 na 2022. Wanabenki wamewasajili Willite Mususi kutoka Kenya Harlequins na Nico Kulo kutoka Black Blood. Mususi atakutana na waliokuwa wachezaji wenzake wakati KCB itapambana na Queens Jumamosi.
I think we just have to play our structures first. Then because we've not played them, we've not seen them play. If you're going by the previous season, they were improving as games went by.
Wenyeji Impala watafungua kampeni yao ya kusaka taji la 8 dhidi ya Menengai Oilers.
Major focus these 3 weekends is just to rumble with the boys and try and retain the title at Impala.
Hilary Anekea, NTV Michezo, Nairobi.